Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Amma ba'd. Adhamallahu ujurana wa ujurakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tumekutana tena kwenye kikao ambacho kinahusiana na marehemu au shahidi Sayyid Ali Huseini Al-Khamenei ambaye aliuawa shahidi katika mwezi wa Ramadhani. Tukiendelea na mazungumzo ambayo tumeanza sasa, tumezungumza, tumeingia kuhusiana na kiongozi muadhamu, kiongozi mtawala wa kifikhi, wa kidini ambaye aliteuliwa, alichaguliwa baada ya kuuawa kwa shahid Sayyid Ali Khamenei. Ni nani? Si mwingine ila ni Sayyid Mujtaba Al-Husaini Al-Khamenei ambaye pia ni mwanawe marehemu shahidi Sayyid Ali Al-Khamenei. Sasa tukiendelea, baada ya kuwa tumejua familia yake kiasi, tuingie kuhusu maisha yake. Mwanzo, maisha yake ya kielimu. Masomo ya mwanzo kawaida amesoma masomo ya kidunia ambayo secular, ni masomo ambayo amesoma mpaka kufikia na sekondari. Na katikati ya hapo pia, pamoja na hayo, alikuwa akisoma masomo ya kidini. Masomo ya kidini ameanza kusoma kwenye madrasa ya mtu ambaye anaitwa Mujtahid Teherani. Hapo ndio alikuwa akisoma katika mji wa Teheran, na huyo pia alikuwa ni msomi mkubwa na mtu ambaye amejitakasa, ambaye ni arif, ni mwenye irfan. Sasa baada ya hapo kufikia kiwango fulani, aliamua kwenda Qum, mji wa Qum ambao sasa ndio chuo kikuu au chuo kikubwa kabisa ambacho kinategemewa katika elimu za kidini katika ulimwengu, katika watu wanatoka sehemu tofauti, nchi tofauti tofauti wakija kusoma pia kule. Na yeye akasoma, akatoka akaenda kule katika mwaka wa 1989 akawa amekaa akasoma mpaka mwaka wa 1992 alikuwa yuko kule akisoma masomo yale ya chini ya mwanzo mwanzo, na akafikia mahali ambapo akahamia tena akaenda kwenye mji wa Teheran na akawa amesoma kuanzia mwaka wa 1992 hadi mwaka wa 1997 akawa anasoma elimu tofauti tofauti na akafikia kiwango kizuri. Wakati ule aliporudi, yani ilikuwa alikaa kwa muda wa miaka kadhaa huko nini Teheran, miaka 5 kuanzia wakati huo mwaka wa 1992 mpaka 1997 akawa yuko Teheran anasoma. Na pia mwaka wa 97 ndipo alipooa mkewe ambaye jina lake ni Zahara Haddad Adil. Aya, mkewe huyo alipoana naye mwaka huo ikawa nini, ndio baadaye naye tena akaamua kurudi Qum na akawa naishi huko Qum kwa kiwango kirefu pia vile vile. Mwaka huo 1992 akawa amesoma mpaka akafikia daraja za juu, mpaka akaingia chuo kikuu, yani daraja za chuo, yani masomo ya juu ambayo yanaitwa Bahthul Kharij. Bahthul Kharij ndiyo masomo ya juu kabisa ambayo mtu anafikia ili aweze kufikia daraja ya kutoa fatwa na awe anajua, yani ni mwanasheria kamili. Sasa yeye huko alisoma chini ya maulamaa wakubwa kama vile Jawad Tabrizi na pia kwa mfano kama vile Shubeiri Zanjani, kama vile Wahid Khorasani, na pia yeye pia baadaye pia aliporudi Tehran alisoma pia chini ya msomi ambaye anaitwa Mujtahidi Teherani.
Sasa au tuseme kuna mwingine pia samani akiwa huko Qum alikuwa anaitwa Mujtaba Teherani pia ambaye alisoma kwake. Hii aliposoma alifikia daraja za juu na akawa pia yeye mwenyewe pia katika nyakati hizo alikuwa pia anafundisha, anasoma na huku anafundisha, lakini masomo ya juu ya daraja za juu za wasomi ambayo yanaitwa masomo ya Bathul Kharij, yeye mwenyewe pia alianza kufundisha, na kwa muda wa miaka 17 alikuwa kwanza yeye ni mwanafunzi kwa miaka 17, akawa yeye anachukua elimu kutoka huku na kule mpaka akawa iko sawa kabisa, na baadaye ndio akawa ana uwezo wa kuanzisha masomo ya kuweza kufundisha watu wengine. Ye mwenyewe katika usomaji wake alikuwa anasoma na huku akiandika na huku akifanya nini uchambuzi na nini, na aliweza kufikia kukamilika zaidi kielimu, na alikuwa yeye ni mchambuzi mzuri, mtafiti mzuri, mwandishi mzuri, na akawa anaweza kuwa na misingi yake mwenyewe ambayo anajitegemea, yani kiasi kwamba hata anapo nini fundisha au anapo andika au anapotoa maamuzi yake katika elimu tofauti tofauti, alikuwa na misingi yake ya kielimu ambayo yeye mwenyewe aliyokuwa amefikia, ambapo ndio mtu anapokuwa katika daraja katika masomo anatakikana afikie daraja hiyo ya kuweza kufika kuwa na maoni yake mwenyewe na mitizamo yake na misingi yake ya kielimu ambayo ndio anaweza kutumia katika uamuzi wa mambo mengi. Katika mwaka wa 2010 yeye pia naye alianzisha masomo ya kufundisha wanafunzi waliofikia daraja za juu. Yani kwa masomo haya ya kidunia tunaita mwalimu au mkufunzi. Kwa mfano wa university anaitwa mkufunzi, anafundisha wanafunzi ambao wanataka kuwa kwa mfano wapate PhD au wengine wasome waende mpaka wapate nini, wawe maprofesa na mambo kama hiyo. Ni katika elimu za kisekula. Ama katika kidini, yeye sasa anakuwa ni msomi, anaitwa Ayatollah, yani kwa sababu sasa ana uwezo baada ya kuwa aliitwa Hujjatul-Islam wal-muslimin, anafikia sasa daraja ya kuwa yeye ni Ayatollah, yani yeye sasa anaweza kufundisha walimu au tuseme wa nini wanaosomea sheria za kwa daraja za juu, yani ni juu zaidi ya nini, yani anafundisha kama vile madokta, vile unavyosema wenyewe ni madokta kwa mfano, kwa lugha ya upande mwingine ndio tuweze kuelewa. Sasa yeye akawa anawafundisha wasomi kuanzia mwaka wa 2010, na yeye akawa katika mambo ambayo pia alikuwa akitilia mkazo ni kujaribu kukuza wanafunzi, kulea wanafunzi ambao watakuwa ni wanafunzi wazuri, wawe wana fikra huru katika uchambuzi, katika usomaji, katika kuzalisha elimu. Hii ni katika mambo ambayo alikuwa nayo yeye mwenyewe. Alikuwa ni mwenye kujitahidi katika kuzalisha elimu, lakini kwa kutumia misingi yake, sio kwa kutumia misingi ya watu wengine, kwa mfano kufuata tu. La, yeye alikuwa na misingi ya kielimu na nini, na ameweza kuandika na ndio alikuwa akijaribu kuzuia wanafunzi wake pia wakiandika yale masomo ambayo anaandika, anazuia, sio kutaka kujionyesha. Wanafunzi wake ndio wanasema msieneze fikra yani nini zangu tu, kwa sababu kuna wasomi wengine wakubwa na nini. Kwa hivyo, lakini baadhi walikuwa wakiweza kupata kufikia na kuweza kujua fikra zake mpya ambazo yuko nazo katika nyanja za kielimu, na hususan katika elimu ambayo inaitwa elimu ya fiqhi, yani jurisprudence, na katika misingi ya nini ya hiyo fiqhi ya jurisprudence ambayo inaitwa usulul fiqhi, na pia katika ilmu arrijal. Ilmu rijal ni elimu ambayo inawahusu wapokezi wa hadithi na maneno matukufu ya Mtume na maimamu pia vile vile. Sasa yeye alikuwa na nini kuwasaidia kuwaelimisha wanafunzi, na amependwa sana kutoka katika harakati hizi mpaka kiasi kwamba masomo yake ikawa wanafunzi ni wengi, wanakuja wakiongezeka. Yeye siku kabla ya siku za corona alikuwa amefikia wanafunzi 400 wanaoshiriki kwenye kikao chake ambacho yeye anachofundisha. Na yeye ajabu ni kwamba pia kwa bidii yake ni kwamba alikuwa bado anaishi Teheran na akisafiri kila siku, akitoka asubuhi anakuja, na ni masafa ya kilomita 125 kutoka Teheran mpaka Qum, kila siku akienda na jioni akirudi, kwa muda wa miaka mingi huku akisoma na akifundisha na huku akija Teheran na akija huku. Na katika wakati huu pia bado yuko na baba yake na anamhudumia na amsaidia baba yake katika mambo yake, kama vile tutakavyokuja kuzungumzia pia baada yake. Sasa katika masomo yake vile alivyokuwa, ni kwamba hao wanafunzi wake walifikia 400. Siku za corona, kwa sababu kulikuwa na matatizo ya watu kuhudhuria, ikawa masomo yameingia kwenye online, na kwa njia hiyo ikawa pia walimu wengi masomo yao wengine ikawa wanafunzi wamepungua na nini. Na kisha baadaye corona ilipoisha masomo yakaanza. Sasa system hii ilikuwa pia imeingia, yeye aliendelea kufundisha kwa njia ya online na wanafunzi pia wakaongezeka. Pia tukirudi baada ya corona, masomo yalipoanza sasa, yeye walikuwa ni wakisajili pia baadaye, yani mtu mpaka asajili ndio aweze kuingia kwenye nini. Sasa kufatana vile ilivyo katika hizi siku za nyuma, wanafunzi walikuja wakafikia waliosajili zaidi ya watu 1000 wanataka kushiriki darasa lake. Na siku alipoanzisha katika mwaka huu uliopita, alipoanzisha masomo, watu walifikia, walioingia darasani wakawa ni watu 700. Yeye alifundisha siku baadaye, baada ya hapo akawaomba msamaha, akawaambia kwamba wanafunzi wale ya kwamba samahanini, mimi nasimamisha somo langu na nyinyi mtafute walimu wengine. Na ikawa ametoka na akasema nina sababu ambazo zimenizuia. Sababu ni nini? Ni kwa sababu idadi imekuwa kubwa na kuna wasomi wakubwa wazee ambao wako kwenye nini chuo cha Qum ambao wana miaka mingi na wengine ni mujtahidina na ni katika marje walioko. Sasa yeye hakutaka ikawa yeye kuna nini wanafunzi ambao watatoka kule na wawe watakuja kwake, itakuwa ni kama anawashusha heshima wale wasomi ambao wamekuwa na nini. Kwa hivyo kwa njia hii, kwa unyenyekevu wake wa kujirudisha chini, akasimamisha masomo yake. Watu 1000 wakaandika barua kushtakia nani? Au sio kushtakia, bali ni kuomba baba yake aweze kuzungumza naye na ya kwamba akubali kuendelea na masomo kufundisha. Sasa ikawa baba yake ambaye ni Sayyid Shahid akawa amezungumza naye, lakini yeye akawa na dalili zake, na ikawa Imam Sayyid Khamenei akawa amesema ya kwamba yeye anamuacha yeye ndio awe atachukua uamuzi. Wao wengine walikuja mpaka kuzungumza naye karibu Sayyid Shahid, na wakawa naomba, na ikawa nini, wanasema ukizungumza naye huenda ikawa labda atatusikia. Yeye alitoa dalili, sababu, akasema ya kwamba yeye ana nini, anataka kujishughulisha na kuandika na kuweza kuandika commentary ya kitabu kinachoitwa Urwatul Wuthqa, ambacho mara nyingi maulama kabla ya kuandika fatwa zao huwa wanatoa commentary na kutoa nini fatwa au maoni yao na dalili zao ili kufikia kutoa fatwa. Sasa yeye alisema nataka kujishughulisha na mambo hayo, sina wakati wa kunini.
Lakini wengine walipozungumza naye zaidi akawa anasema ya kwamba nini, haifai, haingii akilini ya kwamba wakati kama huu ambapo ilikuwa ni walimu wa korona wamepungukiwa na wanafunzi katika zama hizo, wengi wamepungukiwa na wanafunzi, sasa itakuwaje mimi ndio wanafunzi wanaongezeka? Kwa hivyo inabidi nini, akawaambia kwamba endeleeni na waelekezeni wenzenu waende kutafuta walimu ambao wanafaa. Kwa hivyo akabaki hana kufundisha tena, ikawa nini, yeye sasa kwa muda anajishughulisha, amekuwa akijishughulisha na uandishi na kurekebisha yale ambayo na maandishi aliyokuwa ameandika vitabu au tuseme makala na nini ambazo alikuwa ameziandika katika ufundishaji wake ili kuweza kuzichapisha. Tukiendelea katika harakati zake za kielimu ni kwamba yeye pia kutokana na hali ambazo alizokuwa nazo za kuwa anapenda kufuatilia mambo ya kielimu na chuo kikuu, alikuwa akishirikiana na miasasa tofauti tofauti katika kuwasaidia kukuza upande wao wa mambo ya tafiti na za mambo za kielimu, na pia vile vile katika mambo ni kusaidia wanyonge wenye kuwa hawana kitu, hali zao ziko taabani, na kuwasaidia miasasa vipi wanaweza kushirikiana na kusaidiana katika mambo hayo. Pia katika mambo ambayo alikuwa nayo pia ni kujitahidi, alikuwa sana na kufanya mawasiliano na mahusiano na maulamaa wakubwa ambao ni marje taklid, ambao walioko wengi katika Qum na katika kichuo kikuu, ambao wana wafuasi wanafuatwa na katika fatwa katika nyanja hiyo. Yeye alikuwa akifanya mawasiliano nao, mahusiano nao, ushauriano nao, na pia na walimu walioko kwenye hauza au tuseme chuo kikuu cha Qum cha kidini. Na pia vile vile alikuwa ana harakati kwa muda mrefu, amekuwa na harakati za kufuatilia mambo yale ambayo baba yake anayazungumzia, ambayo anataka yafuatiliwe na yatimie katika jamii. Sasa yeye alikuwa akifuatilia na kuhakikisha mambo haya yanakuwa, bali akawa kutokana na jambo hilo la kufuatilia na nini, akawa ni mshauri mkubwa sana katika washauri wa baba yake. Na ushauri wa baba yake alikuwa bali kwa vile kiongozi Shahid, yeye alikuwa na washauri kadhaa ambao walikuwa ni rasmi, wanajulikana na wanapatiwa mshahara kutokana na kazi hiyo ya ushauri. Yeye alikuwa na watu katika nyanja tofauti tofauti. Sasa na huyu pia alikuwa ni mshauri wake, lakini ambaye si rasmi, na alikuwa akimshauri wakikaa naye akimwelekeza katika mambo, bali hata kwenye ofisi alikuwa katika ofisi ile ambayo ni ya marehemu Shahid, alikuwa anafanya nini? Alikuwa yeye wale akiwahusia jambo akisema, wakiuliza baba yake, alikuwa wakiwaambia kwamba baba ambaye ni Shahid, Said Shahid, akiwaambia kauli yake Mujtaba ni kauli yangu, akiwaambia kitu ni sawa na mimi nimesema. Yani alikuwa kwa njia hiyo alikuwa anamkubali sana. Kwa hivyo alikuwa na mambo kama hayo. Jambo jingine ambalo alikuwa nalo pia ni vile katika kukaa katika malezi yake aliweza kupata malezi ya kiroho, na alikuwa akifuatilia. Kuna walimu ambao wanafundisha masomo ya akhlaki na mambo ya kukuza kiroho na yani ya kiirfan, tuite kwa Kiingereza mysticism, mambo kama hayo ambayo yanamtakasa mtu. Alikuwa na mahusiano na mtu kama vile Ayatollah Bahauddini ambaye ilikuwa ni maarufu, ni mwalimu wa akhlaq na mambo kama hayo na irfan, kama vile pia Ayatollah Bahjat, pia Ayatollah Kashmiri na pia Jaafar Mujtahidi, katika wale ambao alikuwa anaketi nao, anafuatilia darsa zao, anapata nasiha za kiroho za kumtakasa. Pia Yeye tukirudi katika mambo mengine yasiyokuwa hayo, alikuwa na mambo ambayo yanamsaidia katika kujikuza kielimu. Hakutosheka na masomo ya elimu ya kidini tu, bali alikuwa na mitwalaa, usomaji na pia kusoma na kukaa na wasomi. Alikuwa na vikao na watu ambao wasimamizi wakubwa katika nyanja tofauti tofauti za katika nchi ambao wanasimamia, na alikuwa pia na vikao tofauti tofauti na watu ambao ni wa kielimu, wajuzi katika nyanja tofauti. Kwa mfano upande wa kiuchumi alikuwa akipenda sana kukaa nao na akishauriana nao na kuweza kupata nadharia mpya na nini, kwa sababu wale ni wasomi ambao walikuwa ni maspecialist katika elimu tofauti, iwe ni katika upande wa usimamizi katika nchi, katika jamii, katika mambo ya uchumi, haya pia katika mambo ya ujenzi wa nyumba ambazo labda zinakuwa ni za haraka kabisa kujenga na zenye mahitaji kidogo katika mambo ya kifedha na nini na mambo kama hayo. Kwa hivyo alikuwa akikaa sana na wao na akishauriana. Amesomea mambo ya saikolojia pia vile vile na mambo mengineo pia ambayo yapo yali katika elimu tofauti tofauti za usimamizi wa kiinchi. Pia vile vile alikuwa sana na vikao hivi, sio vikao vimoja, alikuwa vikao vingi za kufululiza alikuwa akikutana nao. Pia katika usimamizi wa mambo ya jeshi, kijeshi ni kwanza, mwanzo mwenyewe alikuwa alishiriki kwenye jeshi, kwenye vita. Yeye alikuwa ni Basij na alienda wazazi wakiwa, baba yake akiwa ni rais, wao walienda na ndugu yake na wakawa kwenye uwanja, tena sehemu za mbele kabisa katika uwanja, na akawa yeye miaka yake ilikuwa 17 na hakusikika ya kwamba akilaumu, na wengi hata walikuwa hawajui ya kwamba yeye ni mtoto wa rais. Hata wakiulizwa mnamjua huyu ni nani, wanasema hatumjui, na jina hata hakutumia lile jina lake ambalo lini maarufu. Alikuwa akitumia badala ya kusema Mujtaba Khomeini kwa mfano, alikuwa akijiita Huseini. Kwa hivyo akijiita Huseini basi watu hawezi jua jina lake la kifamilia bila kutumia jina lake lile dogo. Sasa kwa hivyo alikuwa ndio hivyo amejihifadhi kwa njia hiyo. Pia katika mambo ya kijeshi alikuwa na mahusiano na wakubwa wa kijeshi, alikuwa na mashirikiano na watu kama vile Shahid Said Shahid Nasrullah, walikuwa ni wana urafiki na alikuwa akikaa nao vikao na akifaidika nao katika maelekezo na kuweza kujua. Pia kando yake pia Shahid Qasim Suleimani ambaye walikuwa wao ni wakubwa wa kijeshi, yeye amekuwa pia na harakati nao na mawasiliano na kufuatilia mambo ya nchi na ya vita na mambo kama hayo. Kwa hivyo alikuwa ameiva kwa njia sehemu kubwa, na ilipofika ni kuchaguliwa, walipo baada ya baba yake kufariki, kiwango kikundi kile ambacho kinachoitwa wale wajuzi wanaitwa Khobregan, Majlis Khobregan, ambao wanamchagua wali faqih mpya. Wao walipokaa kwenye kikao wanasema waliofanikiwa, kwa sababu ilikuwa ni hatari sana kuna uwezekano ya kuuawa na kupigwa bomu. Kwa hivyo ilikuwa ni vigumu sana kukutana. Mwanzo walifanya kwa njia za kutumiana barua, lakini baadaye walisema ni lazima kikao kifanyike. Kikao kilifanyika, watu 58 walishiriki kikao hicho. Na hata ingawa kuweko ni karibu watu 80, lakini quorum ilikuwa imetimia na walikaa wakachagua wale waliokuweko katika majina. Yeye alichaguliwa na watu 48 na wale wengine katika watu 10 ikawa ndio wamechaguliwa na wengine. Kwa hivyo alichaguliwa kwa nini idadi kubwa? Kwa sababu ya ukamilifu zaidi ambao aliyokuwa nao. Tufikie hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.